Mtoto mmoja amefariki dunia na wengine kujeruhiwa kwa ajali ya moto unaodaiwa kuwashwa kwa lengo la kukabiliana na majani makavu pembeni mwa mto Mara na hivyo kuwazingira watoto hao wakati wakivua samaki katika mto huo. Taarifa ya mwandishi wetu Agostino Mgendi kutoka Butiama mkoani Mara inafafanua zaidi.
Mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Kirarwe Marwa mwenye umri wa miaka 14 amefariki katika ajali hiyo, ambapo mmoja wa wazazi wa watoto hao Bwana Zakaria Matoke amesema moto huo umeteketeza eneo kubwa la mwambao wa mto Mara.
Huo moto umeanza mapema kwenye saa 5. Ulipoanza kwa kweli tuliona kwa mbali. Baadaye ulipowaka ulikuwa unatoka mashariki kuelekea magharibi. Sasa ulipoenda kule kumbe ukaenda ukakuta watoto. Wakajitahidi labda kukimbia, wakaona umewakutuliza karibu. Wakarudi tena kuna nini ndani ambayo ilikuwa imekauka. Walipofika pale sasa walipotoa maelezo hawakazamia kwenye tope.
Tulikuwa tunaloa, tulikuwa kwa ndani, tunatoka huku sasa tunaingia kuloa ndani kule. Sasa tulipoingia kuloa ndani mle wakawasha moto kwa hivi nyuma yetu. Sasa sisi tulikuwa tunang'oa, tukaona ule moto tukasema sisi tupitie hapa, kuna wafia kama kwa kule, sisi tupitie hapa hivi tuvuke haraka haraka tuache moto tuende kule nje.
Daktari wa zamu katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mara, Daktari Ritha Byabato amethibitisha kupokea majeruhi watatu, huku akieleza kuwa hali za watoto wawili si za kuridhisha.
Nimepokea majeruhi watatu, lakini wawili hali zao sio nzuri sana.
Jeshi la polisi wilaya ya Butiama mkoani hapa limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara imeelekea katika eneo hilo asubuhi ya leo baada ya kueleza kuwa inawezekana moto huo ukasababisha madhara makubwa kwa wavuvi waliokuwa wakivua samaki ndani ya mto huo. Kutoka Butiama mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.